Asante. Kabla tupotee hewani, ni kwamba tulikuwa tunaungana naye gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kuhusiana na kongamano ambalo linafanyika baina ya serikali ya kaunti ya Makueni na washikadau katika sekta ya maji. Labda kongamano hili linazungumzia nini?
Asante. Uhaba wa maji umekuwa ni changamoto katika kaunti ya Makueni na eneo hili kwa muda mrefu, na tumekuwa tukitafuta njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba tunaweza kutafuta mipango ambayo inaweza kuhakikisha kwamba tunapata maji safi, ndio wananchi waweze kutumia, na maji pia ambayo inaweza kutumia kwa kilimo, ile tunakiita agriculture. Na tumekuwa na wadau wengi ambao wanafanya mipango miradi mbalimbali, na tumekuwa wakifanya miradi mbalimbali, lakini hatujakutana nao tujue tunaweza kusaidiana vipi, mipango yetu ni vipi tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba maji ambayo tunataka kupatia wananchi ya kukunywa ama kufanya kilimo, tunaweza kufanya shikana kivipi ili tuweze kuhakikisha kwamba yametumika vizuri na yanaweza kusaidia wananchi. Kuna wengine ambao tumekuwa tukifanya nao kazi na hatujafanya kongamano kama hili, na wametusaidia katika ward mbalimbali, na leo tulikuwa tukutane sisi wote tuwapatie mipangilio ambayo tuko nayo, kwa sababu mipango ni mingi, lakini pesa ni haba. Kwa hivyo tuwaambie kuna mipango ipi tuko nayo, mabwawa tumechimba, lakini bado maji hayo hatujapatiana kwa wananchi yatumike. Kwa hivyo tunataka watusaidie, lakini sasa tuwaambie kuanzia leo mipango yetu kijumla inakaa vipi.
Kwa kifupi, labda hali ya maji kwa vipi Makueni, watu wanasafiri mwendo wa kivipi, mnalenga vipi kupunguza mwendo ule?
Tumefikisha sasa kilomita 4, tulipata zikiwa kilomita 5. Uhaba ulikuwa kiasi ya takriban kimombo tunakiita 30 cubic meter, tumeipunguza, ilikuwa 26, tumepunguza kidogo, sasa tumeongezea imefika 30 cubic meter maji ambayo yanaweza kupatikana. Kwa hivyo uhaba wa maji bado ni changamoto kubwa sana Makueni, ilhali kuna nafasi na miradi nyingi ambayo inaweza kuhakikisha kwamba maji haya yanajumlishwa na kupatia wananchi kutumia. Lakini sasa tunataka tuanze mpango maalum ya kuhakikisha kwamba wale wanafanya kilimo, kwa sababu ndio kitu ambacho kinawapatia watu wa Makueni rasilimali ya mapesa za matumizi, tuanze kufanya irrigation kwa njia mwafaka na njia kubwa. Asante.
Asante. Tukimalizia, labda tusikie kutoka kwako. Najua shirika la USAID na mko na mradi hapa kaunti ya Makueni. Tukimalizia tu kwa kifupi, ushirikiano wenu uko vipi? Labda ushirikiano baina ya mashirika ya kijamii, mashirika yenu ambayo si ya serikali, yanazaa matunda kwa ushirikiano wenu na serikali za kaunti?
Ni heshima sana. Asante Bwana Gavana kwa kuweza kuwa pamoja nasi siku ya leo. Shirika la USAID Stawi, ambapo mimi ndiyo Chief of Party, majina ni Robert Kisiula. Nashukuru ule uhusiano tumepata katika kaunti ya Makueni na kaunti zile zingine 9 ambazo tunafanya kazi ya maji ya kunywa na maji ya kunyunyizia mashamba. Leo tuko hapa kama vile gavana amesema, kwa sababu ya kuja pamoja kama mashirika, tuzungumze pamoja, tuweze kurekebisha mahali tunakanyangana kule chini, tuwe na sauti moja, na sauti letu ni kujua kwanza madhumuni na mipango ya kaunti. Maana Stawi hatufanyi mambo yetu, tunasikiza sauti ya kaunti ambao ni sauti ya mwananchi. Hapo ndipo tunaingilia ili tusifanye mambo kando na ile inaitwa CIDP na malengo ya kaunti. Na ni heshima kubwa kupata washikadau wote, maana objective yetu number 4 ni collaboration na adaptation na learning. Tukija pamoja kama vile tumekuja leo, tutaelewa kila mtu anafanya kazi gani, na tunaweza soma yule anafanya hii na inafaulu ama kuna shida, ili tusifanye ile inaitwa duplication ya kazi.
Asante.
Asante.
Asante Nimrod huyo na watazamaji wa runinga ya Citizen. Huyo ni afisa wa USAID na amesema kwamba wanatafuta njia ya kumaliza mkanyangano kule katika maeneo ya mashinani, ili shirika hili likitoa huduma fulani, basi huduma hiyo isitolewe na serikali ya kaunti ama shirika lingine, kwa minajili ya kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Makueni wanafaidika pakubwa na maji. Na tumesikia kwamba wanalenga kupunguza mwendo kutoka kilomita 4 hadi kilomita 2 ifikiapo mwaka 2027, na tutakuwa tunasubiri kuona iwapo hilo litatimika ifikiapo mwaka huo. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada kwako, Nimrod.
Asante sana Michael Mutinda. Mchakato wa kutoa